في ليلة القدر.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
وما أدراك ما ليلة القدر.
وما أدراك ما ليلة القدر.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Madrasa hii ilianzishwa mwaka 2005. Ilianzishwa na wazazi waliopo katika sehemu hii ya Msiakwe. Madrasa hii tukaishika tukiwa tuna wanafunzi sasa hivi 110. Ndani ya 110 ni wanafunzi waliokuwa wengi. Ukiangalia hii madrasa utasema kama ni ndogo, lakini wanafunzi ni wengi kwa sababu Wapemba kwanza wanazaa sana. Wanafunzi wanaingia awamu mbili hapa asubuhi, wengine wanaenda shule asubuhi, wanakuja jioni. Pia kuna watu wazima wanawake wanasoma katika madrasa hii, usiku wao wanaingia. Hali yetu ya madrasa kwa kweli ni mbaya mbaya sana, kwa sababu hapa hatuna vyoo, hapa sisi hatuna vikalio. Watu wazima wanatoka wanakuja kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu hii. Milango yenyewe ndio kama hii ambayo tunaiona hapa, ni milango ya vipande tu vya vibao. Madrasa wenyewe haikufikishwa juu udongo mpaka hapa katikati. Mvua ikija kwa kweli inaingia ndani na watoto na vijuzuu vinaroa pamoja na watoto. Na wazazi pia wakija kama ni jioni au ni usiku, basi wanakutwa na hali iliyokuwa ngumu. Hata kama hakuna mvua pia hali inakuwa ni ngumu kwa sababu jua pia linaingia katika sehemu hii. Mimi binafsi kwa kweli hali kama hii inanisikitisha kuona watu wanakuja kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu kitukufu, maneno yaliyokuwa matukufu. Hakuna maneno yaliyokuwa matukufu kushinda maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo hii anakuja kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu hii ambayo ni mbaya. Ukiangalia utasema labda pengine kunalazwa wanyama kama vile ng'ombe wadogo wadogo au ng'ombe wakubwa, ni kama zizi tu maana yake la ng'ombe. Kwa hiyo kwa kweli inanisikitisha kwa sababu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitukufu, kwa hiyo kinahitaji kipate sehemu iliyokuwa takatifu, lakini kutokana na uwezo ambao sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuwezesha huo, kwa hiyo tunasikitika kabisa kabisa kukusoma kitabu cha Allah, ikiwa ni watoto, ikiwa ni watu wazima, ikiwa sisi walimu pia, kwa kweli kinatusikitisha kabisa. Kwa hiyo mimi wahisani nawaomba sana sana wanaotuangalia katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania, kwa kweli watuangalie kwa jicho la huruma, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala na wao awazidishie kabisa.
Kilio hiki sio kilio cha mwalimu tu, bali ni kilio cha mji mzima, kijiji kizima. Wazee nao wanamimina machozi kwa hisia, wakieleza dhiki na tabu wanayoipata ya kutafuta Qur'ani katika mazingira haya ambayo tunayoyaona.
Hali tulionayo kusema kweli ni mbaya, hatujaridhika nayo, lakini isipokuwa twaridhika nayo kwa vile Allah amekishatupangia tu hii hali hii, lakini haturidhiki nayo kwa kuwa ndio twaipenda. Maana tukipita humo mwenzetu madrasa alivyoendelea, tukitizama na sie tuna mashaka sana sana sa. Tukisoma usiku humu twamwilika simu zetu vibatali, mvua ikinya twabomoka, twaezeka, twakandika. Kusema kweli tuna shida sana, lakini Mwenyezi Mungu inshallah tuomba na sie atufanyie wepesi tupate madrasa iliyo nzuri zaidi na sie.
Na shida kubwa inatupata katika Qur'ani ni kusoma hapa katika madrasa yetu hii. Darasa yetu inaingia maji, wanafunzi hawapati kuja madrasa. Kipindi cha ujua tunakuja hivyo hivyo kikawaida, lakini kipindi cha mvua huwa wanafunzi hawaji, na sie wazee ndio kabisa hatuji, kwa sababu sisi tunasoma usiku. Ina maana kutoa huko tukaja hapa usiku na tope huwa ni tabu.
Wanakijiji hawa wametoa wito kwa wapenda kheri kila kona ya dunia, lakini ni matarajio yao Allah atafanya wepesi na atamleta mfadhili ambaye atawajengea madrasa hapa na watoto wao na wao wasome kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahali hapa ni pahali pa kufanya biashara na Allah na wapenda kheri duniani. Njooni tujenge madrasa hapa ili tuweke katika Banku Rahman, benki isiyofilisika. Mimi ni Rashid Salim Muhammad.